Nasema hivi, Mungu ili aanze kutoka kwako na kujidhihirisha, lazima umpe heshima kwenye kipindi cha ibada ya kusifu na kuabudu. Kuna utofauti. Watu wanafikiri waimbaji wanaimba ili tuhubiri neno. Waimbaji hawaimbi ili tuhubiri neno. Waimbaji wanapoingia kuimba na mziki unavyopigwa ni ibada kamili. Yeye anasema naketi katikati ya sifa. Kweli mpaka Mungu asifiwe ndio akuponye ugonjwa wako. Kwa hiyo unapomnyima sifa unanyima Mungu kufungua. Hakuna unabii uliowahi kutoka pasipo sifa. Ni lazima sifa ifanywe. Na ndio maana kiwango cha kumsifu Mungu ndani ya kanisa la Mungu la urejesho lazima kiwe cha kiwango cha juu. Mashatara baria bushika. Sio hali ya kawaida. Watu wasipige mziki ule ule, wapige mziki mpya kila siku. Waimbaji waumize akili. Mungu wetu anataka kitu gani? Na waabudu wote waelewe. Na kwambie hivi, kuna miujiza utaisubiri sana, haitaweza kutokea kwako kwa sababu umemnyima Mungu heshima kipindi cha kusifu. Na ndio maana watu wote watakiwa wawe uniform. Wanaposema tunaimba wimbo fulani, watu wote wanaimba mpaka kule nyuma sauti zinatoka, watu wanaimba. Haleluya! Mungu anataka katutembelee saizi. Mungu anataka katutembelee saizi. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Sauti zote ziinuke chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu Bwana chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Shelemata ya bada dosha tata patati ya soto pa chini ya mbawa zako. Imba kwa sauti inayotoka ndani. Kuna miujiza ambayo inaenda kutokea saizi hapo. Utaona miujiza iliyoko ndani ya kumsifu Bwana. Shile bara bara bara. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu Bwana chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu. Sijaona kingine ni kuabudu tu. Sijaona kingine ni kuabudu tu. Chini ya mbawa zako nilaze, nilaze, nilaze. Nikuabudu mponyaji wangu, nikuabudu bosi wangu Yesu. Wewe Mungu wa urejesho, nilaze kichwa changu. Nikuabudu na nisamehe dhambi. Nikuabudu, nikuabudu Mungu wa watoto wangu. Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Nikuabudu unanifaulisha masomo. Nikuabudu unanipa kazi. Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Nikuabudu unanipa chakula. Nikuabudu unanipa uzima thabiti.
Kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu Bwana zaidi ya yale mazoea ya jana. Oh. Kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako. Lelelelelelele. Kwa viwango vingine mimi nataka nikuabudu Yesu, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Hey! Jesus. Imana mera naraba mera mara na mose Shile mandala mandela mandalina vera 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 Bela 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 Shimana manjere mana manjere shere baba baba shere baba baba shere baba baba Kanta ya mandela patesa mamu akata selemi ya sume nagila. Hey! Kwa viwango vingine. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 4, maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen.
Bwana amenituma niwe na neno juu yako na niombe pamoja na wewe. Na neno la Bwana pia linasema milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa. Milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa.
Amen.
Bwana amelijenga kanisa juu ya mwamba. Ramasakapataya. Fungua akili yako na moyo wako, maana saizi nimeshavaa mwili wa mbinguni na Roho Bwana yu juu yangu. Yeye aliyesema maji yawepo na maji yakawepo, amenituma leo kutangaza, amenituma leo kutangaza. Alizisikie, mapepo yasikie, nguvu za giza zisikie, madhabahu ya kuzimu nyumbani kwenu yasikie, wachawi wa ukoo wasikie, machifu na mamwene wasikie, waganga wasikie. Yesu anasema ya kwamba amewajenga waaminio, amelijenga kanisa juu ya mwamba. Kamba za kuzimu, milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kila aliyebeba Yesu ameamuliwa apokee nguvu ya ushindi. Kila aliyembeba Yesu hajaamuliwa agarikishe. Bwana anasema Benjamin katabiri, Benjamin kaombee ya kwamba nimesema hata kama watapita katika maji mengi, hayo maji hayatawagharikisha, ili mradi wako na mimi. Nimesema ya kwamba wakipita katika moto hawataweza kuteketea, kwa sababu wako pamoja na mimi. Nimewajenga juu ya mwamba. Milango ya kuzimu, madhabahu za giza, madhabahu za ukoo, madhabahu za kimila, madhabahu za machifu, roho ya kuzimu haitaweza kukushinda. Neno la Bwana linasema Yesu siku moja akaenda kwao na Lazaro. Alipofika kwao na Lazaro, akamwambia, akawauliza dada zake, Lazaro yuko wapi? Dada zake wakasema, Yesu, Lazaro ameshakufa. Yesu akasema ya kwamba nipelekeni aliko. Wakasema usijisumbue, maana ameshakufa, nazo ni siku 4 na Lazaro ananuka. Bwana ananiambia, Benjamin, tabiri, waambie watu ya kwamba kuna watu wamekuambia wewe unanuka, unanuka na madeni, unanuka una heshima, unanuka na magonjwa, umenuka, unanuka. Nataka nikwambie, nataka nikwambie, nataka nikwambie, karata paradamia ramana mama. Yesu akasema liondoeni jiwe. Yesu leo amenituma, ananiambia anaipitisha damu ya Yesu kwenye maisha yako. Kila harufu walioiona hawataiona tena. Ruhusu damu ya Yesu itembee, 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 ruhusu damu ya Yesu itembee. Hiyo harufu inaondoka, hiyo harufu inaondoka, hiyo harufu inaondoka, hiyo harufu inaondoka. Harufu mbaya, harufu mbaya ya ujinga inaondoka. Harufu ya madeni inaondoka. Harufu ya magonjwa inaondoka. Kukataliwa inaondoka. Jesus, Jesus. Yesu anapitisha damu yake. Kuna watu harufu inaondoka. Kuna watu harufu inaondoka. Kuna watu harufu inaondoka. Inaondoka harufu hiyo. Inaondoka harufu hiyo. Aya! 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 That's, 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 that's. Ya. Nauona mkono wa Yesu. Nauona mkono wa Yesu. Nauona mkono wa Yesu. Ai, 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 ai. Nauona mkono wa Yesu. Yes. Nauona mkono wa Yesu. Yes. Nauona mkono wa Yesu. Yes. Nauona mkono wa Yesu. Nauona mkono wa Yesu. Nauona mkono wa Yesu. Mwambie Yesu niguse. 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 Alaite paradama. Rabasanteleha. Rabababababa. Yeye tu akikugusa unakuwa uko salama. Yes. Yes. Harufu mbaya inaondoka. Harufu inaondoka. Harufu inaondoka. Harufu inaondoka. Harufu inaondoka. Yes. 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 Stand up please. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Kesota. Rapantes. Haimalalaki. Riposia. Dice. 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 Hilo wazo alitapata amri juu yako kutimia. Na kutangazia ushindi. Na kutangazia ushindi. Na kutangazia ushindi. Na kutangazia ushindi. Satapa.
Rabashaka. Ibilisi ni amri moja tu. Yesu amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao katika jina la Yesu. Natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo. Hebu jiweke bize, jiweke bize na Bwana, mwambie Yesu, naomba unisaidie. Touch, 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 touch. Kapatalalila ratapasia ramashata arabalilikes rama na mama. Kila harufu mbaya inaondoka, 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 inaondoka. Kila harufu mbaya inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kila harufu mbaya kwenye ulimwengu wa roho inaondoka, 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 inaondoka. Jesus. Sabeda kapa parada masiria ramahantia rabalabeta ramamatia ariamakaparadisi ramana mama. Kama nafasi ni ndogo, kunja viti. Alitasia zarabalaniha zomo apena ela ramashantas keta ileva ramashantos this Jesus. Paka kwa jina la Yesu. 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 Chukua mtoto huyu. Tazama mkono wangu hapa. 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 Tazama mkono wangu. Kwa damu iliyomwagika msalabani. Mwache mshike mkono. Kwa damu iliyomwagika msalabani. Yesu hapa anaitangazia, anaiondoa hiyo hati. Hati. Touch. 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 Njoo hapa. Angalia miguu yako. Umeona miguu yako? Umeona miguu yako? Uko wapi hapa? Uko kanisani? Nataka nikuonyeshe ulipo sasa. Tumeelewana eh? Touch. Jesus. Naivunja hiyo nira na kukutangazia kwamba uje hapa sasa. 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 Naitangazia ukombozi miguu yako.